Upasuaji wagonjwa 2056. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini kwangu mimi ambalo ndio kubwa na hili ambalo nimekuwa nikilisimamia sana, zamani wagonjwa wengi walikuwa wanapelekwa nje ya nchi kwa ajili ya kufanyia upasuaji. Sana sana tulikuwa tunapeleka wagonjwa India. Na wakati naingia wizarani nilikuwa na orodha ya wagonjwa wengi ambao wanatakiwa kupelekwa nje ya nchi. Profesa kila siku anakuja na mafaili yake. Waziri naomba fedha, waziri naomba fedha. Nikamwambia profesa, lazima tujenge uwezo wa ndani. Kwa hiyo leo tumepunguza rufaa za wagonjwa wa upasuaji nje ya nchi kwa zaidi ya asilimia 95. Zaidi ya asilimia 95. Na hata hao asilimia 5 profesa nimekubaliana naye na nimshukuru sana Balozi Khalifa kwa sababu ukipeleka mgonjwa mmoja India tunatumia kama bilioni 100, lakini pia hujengi uwezo wa ndani. Lakini ni bora sasa wanavyotusaidia, balozi ametuletea wataalam kina Dr. Ahmed pamoja na timu yake. Kwa hiyo badala ya kuenda kwa mtoto mmoja, kwanza tunafanyia wagonjwa wengi, lakini pia tunajenga uwezo wetu wa ndani wa kufanya upasuaji. Kwa kwenye hili profesa nawashukuru sana, na niseme kwamba sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya, lakini pia kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, yeye mwenyewe huwa nikimwambia jambo la JKCI ananiambia waziri wapatie, wasaidie. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana na mimi tutaendelea kuwaunga mkono. Na Mheshimiwa RC Makonda amesema hiki kinachochangiwa na wenzetu ni sehemu, sisi serikali pia tumeweza kutimiza wajibu wetu. Kama alivyosema pia profesa, tumeweka mwaka huu wa fedha tumewaletea bilioni 1.5 kwa ajili ya kununua vifaa ili na theater, chumba cha upasuaji namba 3 kiweze kufanya kazi, lakini pia tunalipa mishahara ya watumishi wote wa JKCI, wanalipwa na serikali. Kwa hiyo kama serikali tutaendelea kutimiza wajibu wetu.